Baada ya mchezo wa Simba dhidi ya JKT Tanzania kumalizika na Simba kuweza kusonga katika hatua inayofuata kwa jumla ya goli 1-0, na tunazungumza na mashabiki ambao wamekuja kutazama mchezo huu katika uwanja wa Mkapa, na mchezo umemalizika Simba kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1 kwa 0.
Kwa sifuri.
Nini umekiona kwa kocha Pablo Franco?
Aliyefunga unamjua, aliyefunga kwanza
Goli limefungwa na
nani? Kibu Dennis, twende sawa.
Kibu Dennis. Goli limefungwa na Kibu Dennis.
Ndio.
Kitu gani umekiona kipya kwa kocha Pablo Franco? Ametumia wachezaji ambao walikuwa hawatumiki katika mchezo wa leo.
Yaani mwalimu anaangalia game alafu anajua nani atafiti pale. Kwa hiyo maana akawachukua watu. Gadieli si umemwona, Gadieli ni mzuri, mchezaji safi sana. Kaanzisha watu ambao hamkutegemea, na wale JKT kweli wakarelax, wakaona kikosi cha kawaida. Ila mwisho wa siku wameona walichokipata. Game.
Kwa Simba alivyocheza leo, mchezo unaofuata dhidi ya Kagera Sugar, unadhani kwamba mtapata kile ambacho mnakihitaji katika mchezo wa mzunguko wa 9 wa ligi kuu ya soka Tanzania bara?
Ndio. Yaani kwanza timu ya kuzuia Simba hamna, unafahamu. Simba ni timu ambayo inaweza ikawa na vikosi vitatu, mechi tatu kwenye ligi na zikacheza na bado tukafanya vizuri. Hii kilichocheza leo kikosi namba 3. Tumechukua mmoja tumeweka Wawa Babu ili kudhibiti wale wanaojifanya wanajua kupita pita. Simba iko vizuri, lakini pia kuna jambo lingine, tuache tu kuzungumzia masuala ya matokeo na nini. Ndani humu vyoo na mazingira ya uwanja, tangu mechi ya mtani ile tuliocheza Simba na Yanga mpaka leo hii vyoo bado ni vichafu, mazingira ya uwanjani machafu. Yaani kifupi, kama kuna watu ambao wanahusika na hii na linawahusu wafanyie kazi. Hatutaki kupiga picha tuanze kuposti mitandaoni kwa sababu jambo ni la kitaifa. Uwanja wa Benjamin Mkapa hatuwezi sisi tukaenda tupige picha tuanze kuposti nini, hiyo si hatutaki. Sisi tunataka taarifa wazipate, vyoo vichafu, mazingira machafu ya uwanja, muhusika anayehusika na hili.
Moja tunalipeleka kwa Nsajigwa, sasa meneja uwanja hilo.
Ye, kama inawezekana anatuma watu, ila inabidi kama unatuma watu wafanye kazi, unakagua vyoo vichafu. Mpaka leo sisi tunakanyaga mikojo. Mimi nimelipa tiketi ya VIP. VIP maana yake nini?
La mstarehe.
Sasa Raha Mstarehe ndo choo kile kinanuka kama zizi la ng'ombe, rafiki yangu. Hatuwezi kuishi hivyo. Tunapotoa viingilio maana yake kuna watu wanalipwa, au tunamsubiri tena mchina aje kufanya usafi? Mchina kashamaliza yake kasepa, huu uwanja wa kwetu. Watu wafanye kweli, vyoo vichafu, vyoo vinanuka, hata vya guest kwenyewe haviko hivyo, si vya baa, vyoo vichafu.
Wewe kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ahmed Abdalla Matengula, ni mkazi wa Rangi Tatu.
Mchezo kwa ujumla umeutazama vipi mara za kuibuka na ushindi wa goli 1?
Mchezo kwa watani wangu wamecheza vizuri tu kwa jinsi walivyocheza, maana hata kikosi chenyewe cha namba 2 sio kesi, lakini nawakaribisha kesho waje waangalie game. Waje waangalie game mzuri, yani kwa kifupi.
Umesema kikosi cha mtani wako kimecheza namba 2.
Kimecheza namba 2 sio kesi, lakini wamecheza vizuri kwa kifupi. Mimi nawasifia, wamecheza vizuri.